مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baad, ndugu zangu Waislamu, leo pia naleta mada ambayo inasema kuijenga mioyo yetu katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuijenga mioyo yetu kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi waumini kwa ajili ya kutubia, kwa ajili ya kujisafisha madhambi. Ni mwezi ambao unatumika kwa ajili ya kusafisha mili yetu. Yaani Allah anatupenda sana sisi viumbe aliyotuumba. Yaani Allah anatuhurumia zaidi kuliko hata mama anavyomhurumia mwanaye. Takbir.
Allah.
Allah anahuruma sana. Yaani Allah katuumba sisi ili tumwabudu na tumwamini sawasawa na tumtumikie, lakini akijua kwamba hapa duniani tunakaa muda mfupi. Kwa kuwa alijua muda wote tutaondoka ghafla, akatuwekea vitu ambavyo ama viburudisho ambavyo tukidumu navyo basi itakuwa sababu ya yeye kutusamea madhambi, na kwamba tukiondoka hapa duniani tuondoke hali ya kuwa tukiwa safi. Kwa hiyo Allah anatupenda sana, ndio maana akatuwekea sala tano. Sala tano bimaana unajisafisha kwa siku mara tano, unasafisha madhambi yako. Sala tano inasafisha madhambi ya siku moja. Baada ya sala tano kuna sala ya Ijumaa. Sala ya Ijumaa inasafisha madhambi ya wiki yote. Baada ya hiyo kuna mwezi wa Ramadhani. Kila mwaka ni mwezi upo mara moja. Mwezi upo mara moja kwa ajili ya kusafisha madhambi ya mwaka mzima. Bado kuna ibada ya hija. Ibada ya hija ipo yenyewe ina combine miaka yako yote, yani umekaa miaka 60, miaka 70, alafu unakwenda kwa ajili ya kusafisha madhambi ya miaka yako yote. Takbir.
Allah.
Kwa hiyo utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuandalia sisi janna. Allah hakutaka sisi waumini tuingie katika moto. Ndio maana hata aya yenyewe inasema ya ayyuhalladhina amanu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ninyi mliamini. Kwa maana kwamba Allah akituhusia sisi waumini kwamba ametufaradhishia siyam kama alivyowafaradhishia wale waliokuwa kabla yetu ili tuwe karibu naye zaidi. Kwa lengo la mwezi unaokuja, waumini tuwe karibu na Allah, tuwe wacha Mungu na tujisafishe madhambi yetu ya mwaka mzima ili kusudi tuingie katika pepo. Yaani Allah hajaumba moto na pepo kwa ajili ya kuunguza watu. Allah kaumba moto ule kwa ajili ya watu wafanye tahadhari, waogope, wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ili awaingize katika janna. Lakini sio lengo la Allah kwamba watu wawaingize motoni. Allah anatuhurumia sisi waja wake sana. Ndio maana aya nyingi zikituhusia sisi waumini, zikitukumbusha sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, akitukumbusha sisi waumini. Kwa ndugu zangu, mwezi unaokuja huo, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao unahitaji sana kuijenga mioyo yetu katika kuendea hiyo ibada. Hiyo ibada ni ibada ambayo ukizingatia maamrisho ya Allah alivyotuamrisha, wallahi lazima utakuwa umesalimika na madhambi. Lakini wengi hawaoni tija hiyo, hawaoni faida hiyo. Utaona Ramadhani, wengi wanaisubiri Ramadhani kwa yani kama chuki vile, yani kama inawakera. Na inaowakera ni wale ambao wanamalizia Shaabani hii kwa kumwasi Allah. Ukiona kuna mtu anamalizia maasia kwamba nimalize navunja jungu na kadhalika, nimalize kwa sababu inakuja Ramadhani, huyo Ramadhani anaichukia. Inna lillahi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man faraha bidukhuli Ramadhani harrama Allahu jasadihi ila nar.
Mwenye kufurahia kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, Allah ameharamisha moto wake, mwili wake kuingia katika moto wa Jahannam. Ukafurahi, yani hivi zimebaki siku 10, leo mwezi 20. Tumebaki siku 9 8 ndio zimebaki, yani wiki na sehemu. Lakini mtu anakuwa ana furaha, anafurahia kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sasa anasema mwili wake ni haramu kuingia katika moto wa Jahannam. Mimi na wewe sisi tunafurahia. Wengi wanawaza hivi itakuwaje? Hii Ramadhani ambayo inakuja, mimi sijapata hiki, mimi sijapata hiki. Sababu ziko nyingi. Ndio maana jana tulitanguliza mada ya kuondosha hofu katika nyoyo, katika maisha ya dunia haya. Hofu, hofu, hofu. Kuna watu wameshatafuta sababu nyingi kweli kweli. Mimi sina viazi, mimi wewe, mimi sina uji, mimi sina sukari, mimi tena. Kuna ambao wanasema sasa hawatofunga kabisa kwa sababu hali ni ngumu. Inna lillahi. Lakini huyu sasa katika mwezi wa kawaida hii anakula usiku na mchana. Anakula usiku na mchana. Lakini kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani kwamba mimi nitakuwa nakula mlo mmoja kwa ajili ya Ramadhani, mlo, yani mlo wa mchana ukauacha ukaula mlo usiku, mlo mmoja wa usiku. Ima ule wa mchana na usiku ule wa mchana ukauweka katika daku, Inatosha kabisa. Mimi na wanangu na familia yangu tukitaka kufunga suna kama kwenye Shabani tunakubaliana kesho tunafunga suna. Haya haya. Tunafunga wote. Tukishafunga tunakuja kufuturu jioni ugali. Yaani ugali tungeule mchana tunaula jioni. Nasema natoa mada hii kulingana na mazingira tulionayo. Si ndio? Ugali ambao tungeula mchana tunakuja kuula futari jioni. Takbir. Rahisi kabisa yani. Kwa hiyo bado unaweza ule wa usiku ukaufanya daku. Si umebadilisha tu wakati wa kula. Umekula jioni alafu unakuja kula ule wa usiku, ule wa jioni unaula daku. Kesho unaamka na siamu. Rahisi kweli kweli. Lakini yale mazoea, oh sisi hatuna viazi safari. Kuna ambao wameshasema mpaka wana darasa wamo, hatuna viazi safari hivi itakuwaje? Mimi hata hela sukari sina. Sababu nyingi sana. Lakini anakuja anakosa fadhila ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam katueleza katika faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faida ziko nyingi sana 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 sana. Unakuja unakosa fursa ambayo huwezi ukaipata tena Muislamu. Dunia hii inakimbia, si ndio? Kuna watu wanafukuzana nayo. Dunia ni sawa na mtu na kivuli chake. Kivuli chako unakikimbia. Unakimbia eti unakimbizana na dunia. Dunia yenyewe ndio hii. Sheikh Kudra hapa ametufundisha hukumu za siamu. Si juzi tu hapa. Au mmesahau? Si ilikuwa Ramadhani hiyo? Au mmesahau? Juzi hapa Sheikh Kudra anatufundisha hukumu za kufunga nini nini, tumesoma hapa. Lakini kama jana tu. Hiyo ndio dunia. Yaani dunia ni sawa na mtu anaota ndoto vile, kama unaota. Sasa haya mawazo yenu ya kuipenda sana dunia ni kama ndoto tu. Ni sawa mtu anaota yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko wapi, alafu akipambazuka, akishtuka anajikuta yuko kitandani kwake tu. Ndoto ya kweli huwa ni ukiota unajisaidia bwana, utajisaidia kweli eh? Anacheka. Ndoto ya kweli eh? Ukiota unajisaidia, utajisaidia kweli. Lakini ndoto zingine hizi utaota unashtuka unakuta uko vile vile. Kwa hiyo ni maisha ya dunia haya ambayo yanatubana sana kiasi kwamba tunapelekea tunakosa fursa ambayo Allah akatupa kwa mwaka mara moja, alafu ukaweka sababu ambayo visingizio vingi, mimi sina chakula, mimi sina hiki, mimi sina hiki. Wallahi ladhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii hapa anaeleza wakati ulikuwa mwisho wa siku ya mwisho ya mwezi wa Shabani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa hotuba ndefu sana akiwahusia watu fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sehemu moja anasema ni mwezi ambao riziki ya muumini inaongezwa. Si mnaona ambavyo tunamaliza Ramadhani hapa? Tunavyoanza watu wanasema safari hii, safari hii. Lakini kila kunavyokucha kucha mambo ni mepesi kweli kweli. Mambo ni mepesi kweli kweli, mpaka wale hawakufunga wanaanza kujuta, kwa nini sisi hatukufunga? Tungelijua sisi tungelifunga, mbona wanakwenda, mbona wanakaribia kumaliza? Kwa hiyo tusiweke sababu za Allah Subhanahu wa Ta'ala uzuri kaeleza katika aya hiyo ya kufunga kwamba Wa in kana minkum maridha au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa mgonjwa au atakayekuwa katika safari ale, lakini afidie. Lakini leo watu wametafuta sababu nyingi, magonjwa, eti mtu mmoja ana kisukari, unaona mimi na kisukari, mimi na asazi, mimi nini, yani mtu mmoja maradhi karibu 10, si bora ufe tu eti. Hiyo ni uongo kabisa. Mtu mwingine anauma miguu tu, anasema mimi sifungi. Ha, miguu na kufunga wapi na wapi? Daktari amekwambia usifunge kwa sababu unauma miguu. Kuna maradhi ambayo unatakiwa daktari amekushauri kwamba usiache kula, utapata madhara. Lakini watu wanatafuta sababu tu kwamba mimi nauma miguu, mimi nauma hiki, alimradi tu asifunge. Ramadhani inakwisha hujasamehewa Muislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba ameangamia mtu ambaye imediriki Ramadhani na hakusamehewa madhambi. Yaani Ramadhani imeingia na hakusamehewa madhambi. Na hiyo ni dua ambayo akipanda mimbari akiitikia amin, amin. Jibril anaomba dua, Mtume sallallahu alayhi anaitikia amin, amin. Waumini wakamuuliza, ulikuwa unaitikia amin amin? Anasema wakati huo alikuwa Jibril ananiapisha maneno haya. Sasa sio mambo, sio kitu kidogo. Kwamba ana hasara kubwa mtu ambaye imediriki Ramadhani na akusamehewa madhambi. Ramadhani imeingia akusamehewa madhambi. Sasa wewe usitafute sababu. Tuondoe sababu zote. Yaani sababu wewe ukiwa, alafu watu wengine hawajui. Kwenye ibada ya Ramadhani wewe una maradhi ambayo hayakuzuii kwamba ukiwa na njaa hayakupi athari. Ukadumu na kumwabudu Allah mchana sawa sawa, alafu usiku unaamka unamlilia Allah juu ya tatizo lako, Allah anaondosha tu. Kuna maradhi yanaondoka kwa ibada, mjajua tu. Ibada yako tu nakwambia wallahi lazima. Utashangaa wewe amka usiku mtaja Allah kwa ajili ya tatizo lako, ima miguu. Taja Allah tu sana. Na mwezi wenyewe mwezi wa Ramadhani. Fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah kathibitisha kwenye aya za mwisho mwisho. Atakaponiomba waja wangu waambie mimi niko karibu nao, najibu maombi yao atakaponiomba. Simama usiku mwambie Allah juu ya tatizo lako. Wallahi lazima utatokewa na kitu, unaweza ukaarisha au ukakojoa sana, wala usipaniki. Yaani uchawi unaondoka hivyo. Ukiwa na tatizo afu umesoma dua sana, umejisomea dua sana, lazima tuwafundishe mambo haya. Kama watu wa upande wa pili wakiugua wanajifanyia wenyewe kabla hata hawajaona wachungaji, itakuwa sisi. Soma dua mwenyewe, wallahi lazimu kitakachokukuta. Ima utakojoa sana, ima utaharisha sana, na kuharisha kwenyewe ni kwa tumbo tu. Tumbo linauma wakati huo unataka kwenda. Sio lile la kujinyonga nyonga afa hayatoki, sio hilo, hilo ni maamiba na kadhalika, sawa? Tumbo la kuondoa uchafu huo ni linauma wakati huo huo afu unakwenda. Ikikutokea hali hiyo wala usipaniki. Wala usitafute vidonge vya kufunga. Kuna watu wakiharisha kidogo wanatafuta vidonge vya kufunga. Hapana. Ndio unapona hivyo, utashangaa kama ni miguu imepona. Utashangaa kama ulikuwa na kichomi kinaama kila siku una meza dakika tatu, dakika tatu, dakika sijui ni tatu, unaona kichomi kimeondoka. Takbir. Kwa hiyo tutumie mwezi wa Ramadhani kuondosha matatizo haya. Tumuombe Allah. Allah anasema yuko karibu na sisi, anajibu maombi ya muombaji atakapomuomba. Sasa usitafute sababu wewe ambaye una matatizo ambayo daktari hajakwambia bana, hichi bana ukiacha kula kitakuletea madhara. Usitafute sababu. Na hatuna viazi, najua kwa mazingira tulionayo viazi hatuna. Sasa kuna watu watapelekea sababu ya viazi. Hakuna futari ya viazi. Haya ni ya kwetu tu, kwa mazoea tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifuturu tende na maziwa na maji. Tena akasema tutumie sana maji kwa sababu fa innahu tahur. Hakika hayo maji ni maji ni safi, yani yanafaa kabisa. Unakunywa maji, unakula ugali wako, maisha yamekwenda. Unabadili tu ratiba ya kula. Punguzeni vitu sasa watu wanawaza Ramadhani inaingia, mimi sukari, mimi sina mafuta. Nani amekwambia futari mpaka ule mafuta, ule vya kuunga, ule vya kukaanga? Nani amekwambia hayo? Tunajipa dhiki, tunaitabisha mioyo yetu kwa kuhofia Ramadhani. Kumbe Ramadhani inatakiwa tuifurahie wakati inakuja. Lazima tuifurahie Ramadhani. Sasa wengi hatuifurahii Ramadhani kwa sababu ya kuhofia hayo matumizi. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mwenyewe alikula tende ndio amefuturu hivyo. Amefutari hivyo. Akanywa maji, amefutari hivyo. Wewe unayeng'ang'ana na manjumati manini manini Kama yale tuliyofanya hapo wakati ule alikuwa anatutajia mwenyekiti wetu hapo. Unataka yote hayo yote uwe nayo kwa wakati umefunga Ramadhani. Inna lillahi.
Hapana, hali zetu tunazijua zilivyo, si ndio? Weka azima ya kufunga na hali hiyo hiyo ulionayo. Badilisha ratiba ya kula basi, kwamba ugali nilikuwa naula mchana nitakuwa naula usiku, nilikuwa naula usiku nitakuwa naula daku basi. Wallahi utamaliza vizuri tena una nguvu, unakula daku lazima unaamka na nguvu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tasahuri fa inna fi suhuri barakata. Kuleni daku, katika kula daku kuna baraka. Zote ni katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaribishe kwa kuupenda, kwa kufurahia. Tusiwe katika kama wale ambao wanachukia, wale ambao wanamalizia maasi. Utaona imebaki imefika mwezi 28 kule, atakunywa pombe sana, atazini sana. Eti huyu anaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu kauona Ramadhani kama ni gereza. Kaona Ramadhani kama anakwenda kwenye kifungo. Kwa hiyo lazima amalizie maasia. Allah tunusuru sio miongoni mwa hao. Sasa hao ndio wale akiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani wa hivyo, huyo ndiye ameandaa zumna, ameandaa karata, ameandaa michezo mbalimbali kwamba anapoteza muda. Mwezi wa Ramadhani sio kupoteza muda. Ni mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kufanya suna moja, mwenye kufanya suna moja ni sawa atakuwa amefanya fardhi katika wakati mwingine. Hadithi hapa. Mwenye kufanya suna moja atakuwa amefanya faradhi kama faradhi katika siku zingine za kawaida. Mwenye kufanya faradhi moja, maana umesali salata asubuhi au dhuhuri moja, ni sawa umesali faradhi 70 katika siku zingine. Takbir. Yaani adhuhuri moja ni sawa na adhuhuri 70 za siku zingine. Bado Mtume sasa anasema, anaendelea kutoa katika hutuba hii, anasema mwishoni kabisa kuna siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna usiku mmoja tena, kaanza na hilo. Usiku mmoja ni sawa na miezi 1000. Usiku mmoja ni sawa na miezi 1000 ambayo ni sawa na miaka 83. Watu wamehesabu wamepiga. Ni sawa na miaka 83. Yaani miaka 83 mtu amehangaika kufunga, amehangaika kutoa zaka, amehangaika kufanya hivi, kutembelea wagonjwa, nini nini, kufanya hisani mbalimbali. Miaka 83 wewe unapata kwa mwaka, kwa siku hii, kwa usiku mmoja huu. Alafu unapitwa na fursa hiyo, unasingizia mambo mengi. Kifika siku la kumi la mwisho, siku za makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaona watu wanapuuzia kufanya ibada hizi. Kwa hiyo kila mmoja aingie, yani uingie katika mwezi wa Ramadhani kwanza kwa kufurahia. Wallahi lazima Allah mwenyewe, Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema uongo, anasema riziki ya muumini itaongezwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ukweli huwa tunamaliza, wakati mwingine tuna hali ngumu kabisa, lakini tunamaliza vizuri kabisa mpaka watu wanashangaa. Kwa hiyo ni mwezi Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kuwa muongo, sawa? Kwa hiyo tujitahidi sana tutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya tupate faida. Ufunge, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man swama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atakayefunga Ramadhani kwa imani na akatarajia atalipwa tu, akawa na uhakika atalipwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah atamsamehe madhambi yote aliyoyatanguliza aliyoyafanya. Katika nyingine anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Amtaka Mungu atufanyie nini? Atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana akasimama usiku akisali tarawih na witri na kadhalika, akasimama usiku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yote aliyoyafanya. Hasa wewe ambao hutaki kusamehewa, wewe mtu gani hutaki kusamehewa? Unaahirisha kufunga sababu za ovyo ovyo, hutaki kusamehewa wewe. Na hivi nitoe mfano, watu wana madeni hapa labda ya benki au na kadhalika, alafu wanaambiwa kesho saa fulani bana mje wote tuwasamee. Wanakuja watu wa NMB hapa, haya kesho wote wenye madeni njooni tuwasamee. Kuna mtu atabaki? Sasa Allah anasema ameandaa mwezi, njooni niwasamee madhambi, alafu unakataa. Alafu una uhakika Ramadhani nyingine utaikuta. Inna lillahi. Ramadhani ina uhakika wa kurudi, lakini wewe una uhakika wa kurudi. Anyoshe mkono hapo mtu ambaye anasema mimi Ramadhani nitakuwepo, ili Allah muone sawa sawa. Ambaye ana uhakika Ramadhani atakuwepo anyoshe mkono. Si wote hatuna uhakika, si ndio? Lakini Ramadhani sitarudi. Ramadhani tarudi. Kielelezo ni watu tulikuwa nao hawapo.
Na mtu asiseme mimi ni kijana, mimi bado kijana. Hapana, tumezika vijana, tumezika watoto. Kwa hiyo unafanya amali ambayo huwezi kujua katika mwaka mwingine utaipata. Sasa wengi tuna tabia ya kudharau vitu hivi, alafu una uhakika tu kwamba wewe utafika. Wakati wazee wetu, ndugu zetu wengi tumewazika makaburini, walikuwa wakifunga kama sisi, lakini leo hawapo. Kwa hiyo na wewe inaweza kufika Ramadhani ijayo ukiwa kaburini kabisa, na watu washakusahau, inabaki story tu. Kulikuwa na shehe wetu imamu alikuwa anazungumza hivi hivi, kwa kuwa ziko recorded, mtu kama mnasikiliza anasema shehe aliongea hapa hivi na hivi, yuko kaburini. Hiyo Ramadhani hiyo iko mbali kabisa. Sasa hizo ndoto za kuona maisha ya kidunia, maisha ya dunia, maisha ya ndoto hayo, kwamba mimi Ramadhani ijayo ndio nitafunga, ondoeni hayo, ondoeni mawazo hayo. Kwa hiyo utumie fursa vizuri. Uzuri dini yetu kila kitu imefanya wepesi. Ukiwa ukishindwa hiki fanya hiki, ukishindwa hiki fanya hiki. Na Allah anathibitisha kabisa, wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamuna. Yani aya Allah yeye fadhila amekuwa akizisema hivyo tu. Sawa? Wa antasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwenu, in kuntum ta'lamuna, lau mngejua. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kaja akatueleza sasa. Ukisoma Qur'ani utalipa 1 kwa 10 hivi na hivi. Sasa leo wewe Muislamu hujui. Kuna watu wako makaburini, Mtume sasa anasema walio kaburini anatamani aje atafunge somwi moja tu. Lakini wewe uliopo hai tu una habari. Watu wawili walienda jihadi fi sabilillah, maswahaba hao. Katika jihadi hiyo wakapigana, mmoja akafia kule, mmoja akarudi. Alivyorudi akaishi, alafu akafunga Ramadhani, alafu akafa. Alivyokufa swahaba mmoja akaota katika hao maswahaba wawili kwamba mmoja yule aliyefia vitani yuko chini, aliyefia huku uraiani akafunga Ramadhani yuko mbali zaidi, kama usawa wa mbingu na ardhi. Kile kitu kikamsumbua sana. Anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia huyu alipata Ramadhani. Sasa na Ramadhani imemsafisha na madhambi, ndio maana yuko juu zaidi ya huyo aliyeenda kupigana jihadi. Si mnanipata? Kuonyesha umuhimu wa Ramadhani, isikupite kabisa wewe Muislamu. Usipitwe na Ramadhani kwa sababu za ovyo, kwa sababu za kimaisha, kwamba maisha magumu, hivi tutafanyaje, hivi tutaishije. Sisi ne tumekuwa kama wale watu upande wa makafiri, ndio tabia zao, kwamba yeye hata akifukuzwa kazi tu anasema mimi nitaua watoto, si ndio? Akifukuzwa kazi tu anasema nitaua watoto, yani mimi nimekufa na watoto watakufa. Ndio tabia zetu tumekuwa nazo na sisi Waislamu. Taua watoto, oh, kazi yako kwa riziki. Kwa hiyo tusiigege mambo hayo. Uwe na ikhlas na hicho alichokupa wewe Allah, wengine hawajawapa. Amini hivyo. Ndio Mtume sasa anatupigia mfano, ukitaka umshukuru Allah, angalia wale wa chini yako, wale ambao unawasaidia wewe, lakini ukaangalia wale wa juu, huwezi kumshukuru Allah. Huo mfano yani unatosha kabisa kujiamini kwamba ulichonacho wewe wengine hawana, umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yale mawazo mimi naweza nisipate nini halwa nini mwezi wa Ramadhani, hapana. Yani starehe vile vitu unakula paka unavimbewa, waachie wenye fursa ambao Allah kawapa wafanye. Wewe ambaye hauna, badilisha wakati wa kula basi. Nimesema nazungumza kulingana na mazingira Najua tusipozungumza haya kuna watu hawatofunga kwa sababu tu ya haya mambo haya. Wewe unauma miguu, unauma nini, mwambie Allah funga. Funga kwa ajili ya Allah na utumie wakati vizuri, usome Qur'ani mchana, utie nia ya kulipwa hiyo Qur'ani. Uhudhuria darasa za kusoma Qur'ani. Leo utaona darasa za Qur'ani mwezi wa Ramadhani hamna. Mtu yuko tayari atoke aende kwenye draft, kwenye Zoom na inna lillahi. Huyu sasa naye Hakufurahia mwezi wa Ramadhani, anaona yuko kifungoni. Hao nao wako wa hivyo, ambao yeye mwezi wa Ramadhani anapoteza muda kwamba ngoja tusogeze muda wa iftari. Hao nao hawajaufurahia mwezi, wameona ni gereza. Hao wanahesabu siku tu ziisha haraka, warudi tena kwenye ujinga wao. Allah tuongoze sana na darasa tuseme miongoni mwa hivyo, na wote watakaosikiliza mada hii. Yaani uingie kwenye Ramadhani kwa ajili ya kufanya yale ambayo Mtume salama alifanya. Mtume salama akisomesha Qur'ani na Jibril kila siku. Wewe darasa za Qur'ani zikifunguliwa hapa wala una habari, tunacheza draft. Kwa na darasa tusiwe miongoni mwa hao, tuseme inshallah. Akisomeshwa Qur'ani na Jibril Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio imeshuka Qur'an. Shahru Ramadhan unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ndio imeshuka Qur'an. Qur'ani ambayo hudan linnas ndio mwongozo wa watu. Kwa hiyo kumbe Allah alijua Qur'ani yake ndio itakuwa mwongozo, eh? Lakini leo inapigwa vita Qur'ani siongoze, eh? Si ndio? Na sisi Waislamu tumekubali. Inna lillahi, tumekubali bwana. Tumekubali. Allah tusamee sana na aturudishe katika msimamo wa kuitetea Qur'an. Sema amina. Tumekubali Qur'an kitabu cha ziada, tumekubali. Lakini Allah anasema hudan linnas. Hii Qur'an itakayoongoze watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waongozwe na Qur'an. Wabajinati minal huda, na inabainisha katika uongofu, wal furqan, na imepambanua kila kitu. Kwa hiyo Qur'ani imeshuka 10 la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Katika masiku 10 hayo Mtume salama akifanya ibada za kweli kweli, na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe madhambi yote aliyofanya, yote, hana dhambi. Na ndiye Mtume salama akiombewa msamaha, akitakiwa rehema na viumbe wote mpaka na Allah mwenyewe. Takbir! Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Huyo lakini anakesha mwezi wa Ramadhani, anahamia msikitini na familia yake, anasimama usiku kucha akimwabudu Allah. Lakini alimuuliza mbona unahangaika? Anasema nisio hata mja wa kushukuru, nisimshukuru Allah. Kwa hiyo yeye alifanya kwa ajili ya shukurani. Sisi wenye madhambi kutumia siku 10 zile tu kwamba tunahamia msikitini, ikifika hapo tunaona wanabaki watoto humo msikitini, wana darasa. Tusifanye hivyo, tuseme inshallah. Tusifanye hivyo kabisa, wana darasa. Yani tujitahidi kabisa, tujitahidi kabisa kabisa, yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuyafanye. Na uzuri tutakuwa tuna kila tutakuwa Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunaendelea kuwekana sawa. Sema inshallah. Yaani usipuuzie ustadhi akisema kuna darasa la kina mama hapo, wanisubiri ubaki. Darasa la vijana nyinyi mbaki, upate fadhila. Ni mwezi ambao siku zake ni chache, ayyama maaduda, ni siku chache kabisa, Allah mwenyewe amesema. Kwa hiyo tutumie vizuri masiku hayo ambayo yako mbele yetu na tusiweke sababu sababu. So Islam tuseme inshallah. Futari ni maji. Mtume sallallahu akasisitiza maji kwa sababu kwetu ukisema tende, tende ni za kununua hazipatikani mpaka tumpate tu ofa, si ndio? Lakini futari ni maji. Hicho ndio kitu tutoke nacho hapa. Futari ni nini? Maji. Unakunywa maji, unakula ugali. Wala mtu asikudanganye eti sasa umeshinda na njaa, ukianza na kitu kigumu kama ugali kuna watu wa afya eh? Hakuna hiyo. Wewe mbona unashinda shamba huko alafu ukitoka shamba unakula ugali? Hatushindi wakati mwingine tukupata chakula cha mchana afu siku tunakula ugali. Nauliza nyinyi. Sasa mtu asikudanganye. Yaani maji ndio yanaweka sawa utumbo wako. Maji ndio maana Mtume sasa anasema maji ni bora kuliko vyote. Kwa ukipiga maji yale yameweka sawa utumbo wako. Kwa hiyo vitu vingine hivi vinaingia tu kwa sababu maji yameshatangulia, yameshafungua njia. Kwa hiyo tusiweke sababu. Wengi sana katika mazingira haya huwa hatufungi kwa sababu ya kukosa viazi eti, kukosa futari eti, kukosa nini? Sukari eh. Yaani sukari hiyo haimo, Mtume hajaisema hakuna eti uwe na futari. Mtume hajasema futari za hivyo za sukari, wala hiyo haimo katika dini ya kwako tu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na tuwekee katika nyoyo mada hii iwe sababu ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa furaha na tufurahie, na iwe sababu ya Allah kutuvusha kabisa katika maasi. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtukufu Ramadhani, mwezi ulo na amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Mtukufu Ramadhani, mwezi ulo na amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Tulikuwa twaungoja kadhalika kutaja kuwa lini utakuja, sasa umetujilia.